Mtazamaji wa Mapi African Channel, karibu katika channel hii ambayo imejikita kwenye masuala haya ya Kiafrika. Na kwa siku ya leo nitakwenda kukuonesha namna ambavyo tunapika mihogo kwa njia ile ya kuchemsha. Unaweza ukakaanga pia, unaweza ukachoma, lakini kwa siku ya leo tunaipika kwa kuchemsha na tunachemsha kwenye chungu. Nitakwenda kuonyesha hapa jikoni, jiko letu hili la tutatumia kuni. Na sijui, lakini kwa uzoefu wangu chakula ambacho kinapikwa kwa kuni kinakuwa kitamu sana, kinakuwa na ladha nzuri sana, na kikiwa kimepikwa kwenye chungu ndo kinakuwa na ladha nzuri sana. Alafu chungu faida yake ni kwamba kinahifadhi joto, kwa unaweza ukatumia kuni kidogo sana, alafu kwa sababu ile joto kule ndani inasaidia kuivisha chochote ambacho umeweka mle ndani. Na kwa siku ya leo ni mihogo, nitakwenda kuonesha. Kwa hiyo mihogo hii baada ya kuivuna tumemenya, halafu baada ya kumenya kuna namna ya kumenya. Ukishamenya una kwangua kwangua hivi kwa juu, alafu ukishakwangua inakatwa vipande vipande ambavyo nitakuja kukuonesha hapa kwenye chungu. Chungu chetu ni hiki hapa kama unavyokiona. Hii kwa Kichaga tunaita ndadho. Ndadho ambayo tunaweka hapa, unaweka chini. Unavyotaka kuweka chungu hichi unaitanguliza hii kwanza, inasukwa na majani majani ya migomba. Japo kuna material nyingi unaweza kutumia. Kwa hiyo inawekwa chini, alafu chungu ndo kinawekwa pale ukiwa umeipua. Sasa chungu chetu ndo hichi hapa. Tumetia maji kama kawaida, na ile mihogo kwa sababu ilikuwa imekomaa sana tumeweka magadi kidogo, japo sio lazima. Ikiwa bado haijakomaa sana kwamba inaiva, inaweza kuiva kwa haraka, kunakuwa hakuna haja ya kuweka magadi, lakini hapa tumeweka magadi kidogo. Then moto ndo kama unavyoiona, mihogo iko humu ndani. Mihogo unaweza unaona iko ndani humu. Mtazamaji, unavyoona ndani humu kuna mihogo. Mihogo unaweza kaona hiyo hapo, mihogo hiyo inakaribia kuiva kabisa. Na tumeweka magadi kidogo. Yes, unaweza kaona vipande hivyo vya mihogo nachemsha. Nitakuonesha pia wakati wa kula itakavyokuwa. Yes, kwa hiyo mihogo ni mingi kabisa ya kutosha, tutakula wote hapa tushibe, alafu tutatengeneza na kasosi kidogo fulani pembeni, tutakula baadaye baadaye. Hebu naomba hicho kibakuli. Mtazamaji, hapa huwa panafunikwa hivi, unaweza kwa sababu imejaa sana unaweza ukaweka hivi pia, lakini kwa sababu tumeweka magadi, baada ya muda utaona povu linapanda. Kwa hiyo inatokea mtu akae pembeni, anapopanda maji yanapomwagika ili asizime moto ule, unatoa hichi kimfuniko chake. Otherwise kuna vifuniko ambavyo vina fit, lakini unaweza uka improvise kwa kutumia vibakuli kama hivi. Yes, ni shughuli zetu hizi za Kiafrika. Hakikisha tu una subscribe, una like, una comment, na tuna ndizi pia hapa zimeiva iva hapa kijijini. Ukiziona kizitamani kama hivi, kula hapo kidogo, wakati tukiendelea na makala zetu hizi za hapa na pale. Kwa hivyo itaendelea kuiva taratibu. Sababu chungu hichi kinahifadhi sana joto. Wakati huo nyanya na kitunguu zinaandaliwa pembeni. Alafu tutakula baadaye kidogo. Yes, hapa nikupe pia faida ya kuona baadhi ya vifaa ambavyo huwa tunatumia humu. Sisi tunaita kibiri kwa lugha ya Kichaga. Chelawa kibiri. Kibiri cha kukorogea uji au mtori umepika unafanya hivi, cha kupekecha unafanya hivi. Sema haka ni kadogo sana. Kuna miti fulani hiki akija hamna msumari wowote hapa, ni mti tu unatafutwa.
Then kinatengenezwa. Ni mti ambao unafanana, actually ni mti huu kutoka kwenye mti huu. Kwa kuna namna unakata naenda hivi. Alafu hapa tuna kijiko cha kupakulia ambacho kimetengenezwa na mti. Vitu fulani hivi vya kiasili asili kwa mbali. Ambavyo hii pia unaweza kukorogea uji, unakorogea mtori, unakorogea vyakula vyepesi vyepesi, kiburu. Yes, mambo haya ya Kiafrika. Mtazamaji, hakikisha tu umesubscribe, tukutane katika makala nyingine ambapo tutakuwa sasa tumefanya nini? Tumeshamaliza kupika, tunakwenda kula. Bye bye.